Sikia vizuri, hamna mtu ambaye ajisikia vibaya akifanya vizuri. Mimi najisikia vizuri, namshukuru Mungu.
Sasa yote kwa yote, labda kwa tuanze tena upya au kwa huko kwa fresh?
Sogeza mic sauti ingie. No, yani nasema sauti. Yani tuko fresh. Yani mimi nasema ukiongea sauti ingie, peleka mic kwako hivi.
Ah, okay. Basi tuanze upya basi tena.
Rudisha kwako. Twende tu hivi sawa.
Jamani, basi milioni lishawaka.
Ah, okay, twende haraka haraka labda.
Twende tena.
Baada ya mchezo wa leo, mchezo umekwisha na wewe ndio mtu pekee ambaye umeipa Azam ushindi. Kwa namna moja ama nyingine unazungumziaje?
Si mimi tu peke yangu, ni timu nzima. Sio mimi peke yangu. Mimi nimefunga tu goli, la kuna watu ndo wamenipa pasi na timu imecheza mfumo mpaka mimi nimefunga.
Goli lako labda.
Sio mimi nimeipa timu ushindi.
Labda wapinzani wenu walikuwa wapi wanazembea mpaka mkapata matokeo? Unahisi wapi KMC walikuwa wamedola mpaka mkatumia nafasi ya kupata matokeo?
Hawajazembea, mpira ni mchezo wa makosa, wamendofanya kosa, tumeweza ndo kupata goli.
Kwa matokeo haya labda Iddi Nado leo ameweka goli, tutarajie kuwa mfungaji bora wa ligi kuu msimu huu.
Bado mapema sana kusema hivyo.
Unakwenda kukutana na Simba pia katika ligi na beki za Simba jinsi ambavyo unavyoviona, vipi unaweza ukawafurukuta na mwisho siku kupeperusha bendera mbele hakuna msemaji Simba?
Siwezi bado kusema kitu hapo. Siwezi bado kusema kitu. Tuone mechi, yani tuone mechi zitakavyochezwa. Mpira sio mchezo wa mdomoni, mpira uwanjani. Tuone mechi siku ikichezwa, ikiisha, utaona ikichotokea.
Mbali na Azam FC, labda Iddi Nado, malengo yako wewe kama mchezaji katika msimu huu una malengo gani?
Malengo yangu ni kuipa ushindi timu yangu na mimi mwenyewe kuweza kucheza vizuri na kufunga mabao mengi ili niweze kwenda mbele. Azam ni sehemu tu ya kupita, ila Azam ndo tiketi yangu yani ya kunipeleka mbele.
Sawa, yote kwa yote, labda kwa mashabiki wa Azam FC una lipi la kuambia?
Ana nawaambia waje, hii ndo timu yao, waendelee kutusupport.